Umeelewa? Kwa hiyo tunataka kuwajengea nyinyi ambao tumeona kweli kuna uhalisia, musimame wenyewe, ile hali ya kuombaomba isiwepo, tuone wale ambao wanadanganya wakose hizo fursa, si ndio? Za kuombaomba. Ndio lengo hilo, na mtu asidharau utu wako. Na tunataka kuondoa unyanyapaa. Umeelewa? Mtu asikunyanyapae, mtu asiangalie kwamba wewe ni dhaifu. Wewe unaweza kutengeneza hela nyingi kuliko hata mimi, ukawa na maisha mazuri kuliko hata mimi, ukawa na nyumba nzuri kuliko hata mimi. Umeona, alikuwa anasema hapa hii masala chai, masala hii kikopo kimoja kile kinauzwa 6,000. Sasa ukitengeneza vikopo vyako 100. Na tena sisi hapa tuna fursa, tunaweza kupeleka Zambia. Wanataka vitu sana hivi. Kwa hiyo tunaanza made in Tanzania imeenda Zambia, na serikali yetu imetengeneza nani fursa, imetengeneza masoko ina kwamba tunaweza tukapeleka hata nje, madam tupate vigezo na sheria za Tanzania yetu. Kwa hiyo ninatamani sana, yani ninaugua rohoni, mngekuwa mnajua ninaumia moyoni mwangu kwamba ninyi msiwafahamu, lakini najua ni ndugu zangu katika Kristo. Ndio maana ninaumia. Kwa hiyo kuna kitu kiko ndani, hata wageni wanasema unaona kuna kitu cha tofauti, sielewi hata mimi, sijui Mungu ameweka nini ndani mwangu. Mimi sipati hata 10, lakini ninaumia kwa ajili yenu nyinyi. Kwa hiyo ninatamani tuungane pamoja, tusiwe tunalalamika. Ukikosa chakula ujue kabisa ni changamoto zipi. Kwa hiyo inatakiwa ujue kile ambacho kimekuleta hapa ni nini, kwa sababu siku moja njaa kurudi. Umeelewa? Kwa hiyo ninaomba zingatia kile ambacho kimekuleta hapa. Mlichokipata ni kikubwa. Sasa hivi hela hazipo, hawagawi, hata ukienda wapi sasa hivi hakuna, wanagawa maarifa. Umeelewa? Kwa hiyo naomba na hii semina nishukuru iliyobeba ni kamati ya udiakonia ya ushirika huu wa Galilaya. Umeelewa? Kwa hiyo ndio tumeandaa pamoja ndio semina yao. Kwa hiyo wale ambao tumewaalika wa kijiji, lakini tumealika na wengine muweze kuona, na kamati zetu tumezialika muweze kupata kitu picha, ili baadaye mnaporudi kwenye shirika zenu, kwenye ile jamii ya kwenu, mfikiri mtafanya nini kama kamati za udiakonia pale. Kama kutatokea kuja fursa nyingine, huwezi ukajua. Umeona kwamba pengine utakuwa Igunga au utakuwa sijui wapi au Uyole au wapi, umeona, huwezi kujua. Kwa hiyo lazima uanze kufikiri kwamba nitafanyaje kwenye kamati yangu pale ya udiakonia ili kusaidia jamii. Ndio lengo kubwa ambalo tunataka. Lakini nafikiri tukipata muda, kamati sijui kesho tutakaa kamati ya udiakonia hapa kuelimisha kuna mambo watu sawa, lakini pia hata kamati ya wale tulioalika tutakaa pamoja ili kuona kitu gani tunafanya. Ni nashukuru sana. Mimi nafikiri.